Umati wa watu siku ya Alhamisi umeshambulia biashara na magari ya wafanyabiashara raia wa India katika mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kinshasa, polisi wamesema. Ghasia hizo zinaonekana kuwa sehemu ya mzozo unaoendelea kutokana na kifo cha mwanafunzi raia wa Kongo aliyefariki katika rumande ya polisi nchini India wiki iliyopita. Biashara kadhaa za raia wa India ziliporwa mjini Kinshasa wiki iliyopita kufuatia kifo cha Joel Maru, mwanafunzi katika mji wa India wa Bangalore. Watu wasio na ustaarabu haswa vijana wamekuwa wakipora maduka na magari yanayomilikiwa na raia wa India. Mkuu wa polisi mjini Kinshasa, Salvano Kasongo, amesema polisi waliwakamata watu watatu na kupata marobota 40 ya nguo zilizoibiwa. Kasongo ameongeza. Maru alikamatwa huko Bangalore tarehe 1 Agosti kwa tuhuma za kukutwa na dawa za kulevya. Polisi wa India walisema alilalamika kwamba ana maumivu ya kifua na alipelekwa hospitalini ambapo alifariki baadaye. Kifo chake kilizusha mapigano kati ya waandamanaji na maafisa wa polisi wa Bangalore siku iliyofuata. Na kwenye stori nyingine, mshtakiwa wa kwanza katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha ya kupora mali na fedha, Lengai Ole Sabaya mwenye umri wa miaka 34 ameiambia mahakama kuwa alitumwa na Rais marehemu John Magufuli kuvamia duka la Shahidi Store ili kumkamata mmiliki wa duka hilo Mohamed Saadi. Akiongozwa na wakili Moses Mahuna wakati akitoa utetezi wake mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha, Sabaya alidai yeye bado ni mtumishi wa serikali ila alisikia tangazo la kusimamishwa kazi kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Alidai kuwa siku ya tukio Februari 9 mwaka huu majira ya saa 9 kasoro alasiri alipigiwa simu na mamlaka iliyomteua na kumpatia maelekezo ya kwenda kufanya kazi maalum Arusha na kumtaka aongozane na watu wanne waliokuwa wakimsubiri uwanja wa ndege wa kimataifa Kilimanjaro, uwanja wa Kia. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutokea hapa DW24 Swahili. Mimi ni Erasto Mashauri. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama DW24 Swahili.